Kwa majina anaitwa Kaneti Sangeti Paikiroi wa Kurambe. Mimi ni mwananchi wa kijiji cha Meserani Juu, kitongoji cha Nkoikumet. Changamoto tulionayo kama wananchi wa kijiji cha Meserani isa kwenye kitongoji yetu cha Nkoikumet, kwanza ni barabara. Watoto wetu wa kitongoji cha Nkoikumet kwa kweli kipindi cha mvua, kama mvua inanyesha hata kama ni miezi miwili au mitatu, kwa kweli watoto wetu hawaendi shule kwa sababu ya barabara na makorongo wako wengi. Kwa hiyo sisi kama kitongoji cha Nkoikumet kinachoomba serikali, naomba utusaidie tupate barabara na shule pia, sababu sisi hatuna shule ya awali kama chekechea. Watoto wetu wanateseka kwenda chekechea kwa sababu hatuna hiyo shule. Kwa hiyo sisi tunachoomba, tunaomba serikali huu, naomba utusaidie tupate barabara na tupate shule. Ya pili, maji. Kwa kweli kwenye maji tunateseka sana, sababu hapa tunategemea maji ya Ruwasa. Maji ya Ruwasa yuko, lakini ni kidogo, ni kidogo sana, naweza kukaa siku tatu hatuna maji. Kwa hiyo sisi tunapoomba, tunaomba msaada ya maji na barabara ili watoto aende shule kwa amani. Chingine mambo ya kiangazi kama hii sasa hivi, kwa kweli sisi kiangazi ametuumiza sana. Mifugo amekufa nyingi, mbuzi, ng'ombe. Kwa hiyo sisi tunateseka sana na kwa ajili ya maji na punda pia, tulikuwa tunategemea punda. Sasa hivi sisi hatuna mapunda, mapunda amekufa. Sasa kama punda amekufa na ndio tunategemea kwenda kuletea maji, sasa hivi tunategemea nini? Wamama anaenda jeshini wanateseka, sababu pale wanakimbishwa kimbishwa kila muda. Mama mjamzito akienda kweli jeshini kweli atakuja salama kweli? Kwa hiyo sisi tunapoomba, tunaomba barabara, saidia barabara na shule iwe karibu na maji.
Kwa majina mimi naitwa Rafael Ndelelia Siptek. Mimi ni mwenyeji wa kijiji cha Meserani Juu na kitongoji cha Nkoikumet. Shida zinazokumba kitongoji hii ni cha kwanza ni maji, cha pili ni matembo, cha tatu ni barabara. Na huwezi kufanikiwa bila kuwa na barabara na bila kuwa na miundombinu nzuri. Na maji kwanza, maji ni changamoto na yenyewe. Na tunateseka na maji kwa sababu maji tunaifuata mbali kama kilomita 5 hivi, na ukifuata hiyo kilomita 5 unaenda watu yani unapanga line, yani unakuja kama umekuja hata unawezekana ukaenda saa 10 lakini urudi hata saa 1. Unaweza ukaenda ukarudi saa 9 na ulienda saa 10 ya usiku, na maji yenyewe unaweza ukarudi bila kuwa na maji. Na maji hakuna sehemu sahihi ya kijiji ambaye inasema kwamba ni hii ni kisima cha kijiji. Tunafata maji jeshini, ni kama tunapata msaada jeshini. Na sehemu ya ng'ombe kunywa maji hamna. Na tunaomba serikali itusaidie tupate kisima la ng'ombe na tupate kisima la maji ya wananchi. Kuna mwananchi amejengewa bomba jeshini? Hakuna mwananchi aliyejengewa jeshini bomba, ndio maana akifika muda wanafukuzwa. Tungekuwa tuna bomba letu hapo ndo angalau tungekuwa tunajua kwamba hatuwezi kufukuzwa kwa sababu itakuwa ni maji ndio ndogo tu, lakini maji tunaipata kwa muda wetu tu, lakini hatuwezi kufukuzwa. Tunafukuzwa kwa sababu ile eneo sio eneo la wananchi, ni eneo la wanajeshi. Unakuta wanajeshi wanafanya mambo yao, unaingilia kampini. Natakiwa na sisi tujengewe sehemu ya kunywa maji wa ng'ombe kama kisima na kisima la maji ya wananchi.
Haya, kwa majina wangu anaitwa Elias Karsael, ni mwenyekiti wa vijana kimila. Changamoto ambao tunapitia kama Na wananchi wa Meserani, kitongoji cha Engoikumet. Changamoto kubwa ni maji ambao wanasumbua wananchi, barabara pia na shule wa chekechea, aidha kuna watoto wadogo, kwa sababu kuna korongo kubwa wakati wa mifua watoto hawana nafasi ya kwenda shule kwa ajili ya wale korongo, kwa sababu wale watoto ni wadogo, korongo ni wakubwa, maji nyingi sana. Wakati wa wakulima matembo wanasumbua sisi sana. Una miaka 2 sasa hivi kabla sijalima tena au sijapata chakula kwa ajili ya matembo. Sasa ndio nalalamika, tusaidieni hiyo changamoto nao, maji, barabara na chekechea pia watoto ili wapate nafasi ya kusoma. Hata pia nao matembo atusaidie serikali, maana sijawahi kulima tena miaka 2 sijapata chakula kwa ajili ya matembo. Sababu mi namwambia serikali wangu wa wilaya Monduli ya mkoa wa Arusha tusaidie hilo. Cha kwanza kubwa sana ni barabara, tupate barabara. Cha pili ni shule ya chekechea kwa ajili ya hao watoto wale hao wadogo wadogo. Pia tusaidie hao matembo, kwa sababu matembo anasumbua watu sana, na kujaribu kuilinda usiku hao matembo amekuwa anasumbua watu sana kwa ajili ya chakula ya watoto.
Kwa majina yangu naitwa Pusinda Lemesiwan, ni mwenyekiti wa kijiji cha Meserani. Kijiji cha Meserani kina jumla ya vitongoji sita na idadi kubwa ya wananchi wa kijiji cha Meserani ni wafugaji na wakulima. Kiasi kidogo cha wananchi ni wafanyabiashara. Changamoto ambazo ni kubwa katika kijiji cha Meserani hasa kwenye swala la ufugaji ni kiangazi. Kwa mfano mwaka huu, kiangazi ya mwaka huu imekuwa ni kubwa kuliko miaka mingine, jambo ambalo limewafanya wafugaji kupoteza mifugo nyingi kwa kushindwa kujikimu kwa gharama ambazo labda zinahitajika kwa ajili ya kualisha mifugo yao. Lakini changamoto nyingine katika kijiji cha Meserani ni upatikanaji wa maji ya kutosha. Pamoja na kwamba serikali imejitahidi labda kutupa huduma ya maji kwa kupitia AUSA au RUWASA, bado maji tulionayo katika kijiji cha Meserani haitoshelezi kulingana na wingi wa watu katika kijiji cha Meserani. Jumla ya watu ninaowaongoza katika kijiji cha Meserani ni 10,000. Sasa tatizo kubwa la maji, la upatikanaji wa maji ni kwamba maji ni ya mgao ndani ya wilaya ya Monduli, ambapo na sisi ndani ya kijiji tumefanya mgao wa kwamba vitongoji vitatu wanapata siku moja, lakini siku ya pili vitongoji vitatu vinapata. Sasa pamoja na kwamba tumefanya mgao huo, bado maji ile haijatosheleza wananchi. Na changamoto nyingine katika kijiji hichi ni masuala ya barabara, hasa barabara inayounganisha vitongoji vya Ngwekumen na Musa. Jambo hilo linawafanya wananchi watoto waishio katika kitongoji cha Ngwekumen kufika shuleni kwa shida, jambo ambalo huwa tunaomba kwa serikali pindi tunapokutana na viongozi wa ngazi ya juu kwamba kama kuna uwezekano au waangalie uwezekano wa kutengeneza barabara kutoka pale zahanati ili kuunganisha vitongoji vya Musa na Ngwekumen, ambapo itawezesha wanafunzi kutoka kitongoji cha Ngwekumen kufika shule kwa urahisi.